Hapa Arusha tumeamka salama kwa kweli, hali ya hewa kama kawaida, hali ya hewa ni tulivu kabisa. Na hapa niko katika soko la wafanyabiashara wadogo maarufu kama Samunge. Hapa ili soko wafanyabiashara wadogo ambao ni wanawake kwa asilimia kubwa wanafanya biashara ya mboga pamoja na ndizi kutoka katika wilaya ya Arumeru huko milimani ambako ndo kilimo kikubwa sana cha mboga na matunda pamoja na ndizi. Hapo sijui nyie mmejiandaaje asubuhi hii ya leo, mna mboga kweli? Maana hapo tuna jiko, sijui kama huko mmejiandaa vema. Lakini pembeni yangu hapa niko na kina mama hawa ambao wao watatueleza ni kwa kiasi gani huwa wanaamka asubuhi sana kwa ajili ya kufanya biashara zao za mboga na matunda, na wanaacha vitanda vyao huku wakitafuta pesa kidogo kwa ajili ya kuendesha familia zao. Mama, habari yako?
Nzuri za asubuhi.
Salama kabisa. Hebu niambie, wewe umeanza kufanya biashara hiyo wakati gani?
Na zaidi ya miaka 10.
Aha. Hebu tuambie hii biashara ya mboga wewe inakusaidiaje?
Biashara ya mboga inanisaidia kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ndio inanisaidia kutunza familia yangu, ndio inanipa maendeleo ya familia yangu. Lakini sasa changamoto ya hili soko ni miundombinu ya soko, na maana hii miundombinu ya soko inasababisha mtu unashindwa kufanya biashara kwa nafasi, kwa sababu kama hivi sasa hivi mtu mmebanana, hata kufanya biashara unashindwa kufanya biashara, kwamba utafanyaje biashara. Unakuta umekaa kwenye kibanda unafanya biashara, mwenzako anakuja kukaa mbele yako. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya miundombinu. Ina maana kama kungekuwa kuna miundombinu ya soko, tungekuwa tunafanya biashara kwa nani, kwa nafasi zaidi.
Ha? Hem, dada unaitwa nani?
Naitwa Zakia Saidi.
Ehe, mniambie biashara hii ya mboga na matunda katika hili soko umeanza kwa kipindi gani na imekunufaisha kwa kiasi gani?
Na zaidi ya miaka 6 hapa Samunge. Maana sisi ndio ambao tumeanzisha hili soko la Samunge. Hili soko la Samunge, changamoto mvua ikinyesha, unakuta haina mitaro, maji yanajaa, wateja hawaingii ndani. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinasababisha tunarudi nyuma kibiashara, sababu mvua ikinyesha biashara inakuwa ngumu.
Aha. Pia nakutana na mama hapa, naye atatuambia jina lake nani na pia hapa anafanya nini hasa.
Mimi naitwa Mary Paulo. Nifika hapa Samunge tunaondoka saa 11 kule Kiserian, tunakuja hapa sokoni tunachukua matunda, mboga, tunaenda kuuza kule. Kila kitu, machungwa, matikiti tunapeleka kule tunauza. Na naona manufaa yake kwa sababu nimewasomesha wajukuu zangu ndio wakiwa na watoto na mpaka sasa hivi bado naendelea na mmoja ameshaenda sekondari kwa ajili ya mboga mboga. Tunaamka usiku saa 11 tunafika hapa Samunge saa 12 tunaanza kununua, tunatoka saa 3 tunaenda kutembeza mboga kule Kiserian madukani.
Aha, hem niambie, naona kwa kiasi kikubwa sana hapa ni wanawake ndio wanafanya biashara. Hem niambie nini siri hasa?
Hapa kuna nini Samunge pale, nikichukua hiyo mboga napata kila kitu ninachotaka, nasomesha wajukuu na mimi napata kula, kila kitu napata hapa.
Lakini hapa pembeni yangu niko na mkuu wa soko hapa. Yeye mkuu huyu wa soko atatuambia kwamba hapa ana aina gani ya wafanya biashara wanaofanya biashara ya mboga na matunda katika hili soko maarufu Samunge jijini Arusha. Na ukizingatia kwamba sasa hivi utalii umefunguka na kiasi kikubwa cha mboga naona sasa hivi kinatoka hapa. Mwenyekiti, mkuu wa soko, tueleze kwamba hapa wafanyabiashara wanafanya biashara za aina gani na kwa kipindi gani?
Hapa tuna aina kama kuu za biashara. Kwa upande wa mboga mboga tuna aina kuu tatu. Tuna mboga mboga, tuna matunda, vile vile tuna ndizi. Na ukiangalia asilimia kubwa hapa ya wafanyabiashara ni mboga mboga na matunda, na ambapo matunda mengi ndizi wafanyabiashara wanatolea Moshi, na Tengeru tunapokea sana matunda ya parachichi na hizi mboga mboga za majani. Lakini kule milima ya Meru vile vile kuna wazalishaji wa mboga na matunda aina ya ndizi pia.
Lakini naona kwa kiasi kikubwa hapa wafanyabiashara ni wanawake na ni wengi kweli. Wanatoka kwenye hili soko au wanatoka kwenye masoko mengine na wanakuja kufuata bidhaa hapa?
Hapa kama unavyoona wafanyabiashara wengi ni jinsia ya kike na ndo wafanyabiashara wengi Yaani tuseme hili soko linachukua wafanyabiashara wengi kuliko masoko yote ya Arusha, na kiasi kikubwa wanatoka kwenye masoko mengine, kwa sababu Samunge ndio imekuwa ni kitovu cha hii biashara ya mboga za jumla. Kwa hiyo wanatoka kwenye masoko ya Kilombero, wanatoka Sanawari, wanatoka Kijenge, wanatoka Morombo, wengine wanatokea Kilombero. Kwa hiyo wanakusanyika hapa tu kwa ajili ya kupata hii mizigo ya jumla. Kwa hiyo sasa hivi Samunge ndio kitovu cha mboga za jumla.
Aha, kwa hiyo nataka kuniambia kwamba masoko mengine yote yanategemea biashara kutoka hapa, yaani wanachukua mboga na ndizi na kusambaza kwenye masoko mengine.
Kwa upande wa mboga sasa hivi ni Samunge inayoongoza kwa kuuza mazao ya jumla aina ya mboga, lakini upande wa viazi tuna soko jingine la Kilombero ndio linauza viazi Ulaya na viazi mviringo na aina nyingine ya matunda. Lakini hapa kwa upande wa mboga mboga ni Samunge. Ndio maana unaona wamama wengi ndio wako hapa, kwa sababu ndio wafanyabiashara wengi wa mboga za majani.
Palipo na mafanikio pia hapakosi changamoto. Kitu gani hapa ambacho unaona ni changamoto kwa wafanyabiashara hawa na wewe unataka labda kifanyiwe kazi?
Ni kweli hapa tuna changamoto nyingi, tukianza na miundombinu. Hili soko kwanza ni kubwa kama nilivyokuambia, lina wafanyabiashara zaidi ya 2099. Na kama mnavyoona wengi wao wamepanga chini kwa sababu miundombinu haijakaa vizuri. Mvua ikinyesha hili soko huwa linajaga tope nyingi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano, kwa sababu serikali iko kwenye mchakato wa kulijenga hili soko liwe permanent. Kwa sasa wanaweza wakatengeneza tu hata hizi mitaro za kupitisha maji. Mvua inavyonyesha pakauke haraka, maana mvua ikinyesha soko huwa linakuwa na tope jingi sana na asilimia ya wateja huwa hawaingii. Kwa hiyo kipindi cha mvua huwa tunapungukiwa na mapato kwa sababu ya miundombinu. Kingine upande wa miundombinu ya mageti haijakaa sawa, kwa hiyo huwa tunapambana sana na majanga ya wizi.
Aha. Huyu ni mkuu wa soko amejaribu kutueleza namna wafanyabiashara hawa ambao ni kwa asilimia kubwa ni wakina mama.